Unajua Zuchu mimi na kwanza ninachomuonea Zuchu huruma na kitu hichi kimoja. Anapambana na mwanaume. Sawa. Sababu baba yake mwenyewe ameshindwa kwa Harmonize. Yaani baba yake nikimaanisha Harmonize, nani Diamond. Kashindwa, yani kachemka yani.
Ngoja, yani Diamond leo hii amechemka kwa mwanamuziki Harmonize.
Maana kuchemka unaelewa? Sasa show yake akijitolea majuzi kafanya nini?
Bani Platinum ameingia kama Jet Li.
Sio kuingia kama Jet Li, sio kuingia kama Van Damme, sawa bana. Watu walishona pale. Yaani watu, yani mashabiki waliibuka kwa wingi.
Nadhani ilikuwa show ambayo ina mfanano na show za mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani.
Mbona nakwepa swali langu? Sawa. Harmonize alienda kupiga show usiku wa EFM usiku. Miaka mingapi? Miaka 10 kama sikosei, si ndio? Mziki kwa nguruma pale kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 asubuhi.
Mimi ningependa tustiki hapa, ningependa tustiki hapa.
Umeshanielewa? Subiri basi kwanza. Nisikilize basi kwanza. Subiri, mimi nakuja huko huko. Sawa bana. Nakuja huko huko kwenye mada yako. Lazima mashabiki kwanza tuwafungue afu ndo tunakuja kwenye point. Kwenye baba tuweze kukurupuka tu moja ongeza moja mbili, lakini mbili mkujaje? Sawa. Harmonize alipomaliza balaa lake na nusu, au sio bana, akachili. Kukawa na show ya kampuni moja ndio sio kuitaja hapa, ambayo wasanii lazima wawe wengi kama kule alikwenda Harmonize. Sawa? Si ndio pale Kijitonyama? Mnasemaje Kijitonyama kufanya wapi?
Viwanja vya Posta.
Viwanja vya Posta Kijitonyama. Na kuuliza swali wewe, mashabiki walikuwepo? Ndio maana Diamond kachemka kwa Harmonize, ndio ninachomaanisha hapa. Kachemka kimziki, kachemka sasa hivi kwa kuburudisha watu. Yaani sasa hivi mweke Diamond pale, mweke Harmonize pale, watu wanatilika kwa Harmonize. Mama yangu alofariki. Ananisikia hapa. Mweke Mwambino pale, sawa na mweke Mjomba Mchumali pale. Alafu tutulie huko. Funga sound pale, kijiji kinaenda wapi? Yaani tufanye Harmonize apige show Chamanzi. Kumbuka hapa na Chamanzi kuna urefu kidogo. Sawa? Alafu Mwambino mpeni Taifa pale.
Taifa hapo.
Kwa Mkapa hapo. Mama yangu aliyofariki Chamanzi habari utakuwa nayo. Sio kwa ubaya, ila kila kitu kina time ndugu yangu. Sawa? Huu ni muda wa Harmonize, sio mimi tu. Kila mtu anaona kwa sababu Harmonize anafanya kwa vitendo. Ana story nyingi mitandaoni, lakini kuna vitendo anavifanya kuliko hata story. Mwamba ana story nyingi, vitendo hana.
Bigi.
Sio Big Diamond.
Ndio Bigi Platinum.
Sio Big bana, hajanenepa kwa Big yule. Sawa, hayo majina yenu wavisheni wavisheni huko huko, lakini tukienda kwenye media yule sio Big, yule anaitwa Diamond au Nasibu Abdul. Unamsema my friend?
Kwamba ni mtu mwenye fedha yani, ndio maana anaitwa Bigi. Ana fedha, chapati, kajipata.
Kama ana fedha, kama ana chapati, sawa bana. Mimi na nukuu sentence ya Chidi Benz. Jamaa anasema ana kila kitu. Ana drama za pesa kila sekunde, kila mwezi, kila baada ya mwaka ana pesa kibao. Watu gani wale? Wakati Chidi Benz mwenyewe anakuambia pale yeye alijaza.
Sasa ile show haikuwa ya Chidi Benz, ni tamasha, ni tamasha.
Ilikuwa nani? Na ili show ya Diamond ni tamasha vile vile.
Sasa
Nisikilize basi kwanza, mbona unataka kuruka kiunzi? Haya yote ni matamasha. La Harmonize ya kuandaa Harmonize, ile ni tamasha la wasanii kibao. Umesoma sijui? La Chidi Benz nalo lilikuwa tamasha la wasanii kibao. Nisikilize basi. Diamond lile tamasha sio la kwake yeye, la wasanii kibao, japo kwamba yeye ndiye alilivaa, ni sawa sawa na Harmonize alivyolivaa ile miaka 10 ya majizo, alivaa Harmonize kama Harmonize. Kuna wasanii wengi wana perform, lakini the best, yani huyu hapa ndo kila kitu. Ni nani ambaye ataibeba hii show? Harmonize. Mzee wa Kimakonde.
Sawa.
Pale aliyebeba ndo Diamond ambaye amepanda kama Jet Li unavyoniambia. Sawa, kitu gani kafanya? Ndo ninavyosemaje, kila kitu baba tuna time.
Sawa.
Kwamba amechemsha, tunarudi kwenye point ya msingi. Unakumbuka kilichotokea nini kule Umakondeni? Alisemaje pale? Kilichomponza Sara Fara kujiona yeye team watu wow, mpaka asubuhi mkarudi hapa mnalalamika umeme umezimika, si ndio? System zinasoma. Huwezi kwenda kwa mwanaume kidume mwenye vitamin music nchi hii unaenda kumpapa, unaenda kumtukana tukana. Sawa bana, pale ni nyumbani, heshimu. Nenda kwanza kwa machifu, nenda kwanza kwa waandamizi wa ile mkoa, nenda kwa watu wake, nenda kaombe samahani. Au sawa bana? Mwisho wa siku Harmonize ni mtu wa kuchokozwa. Mimi siona Harmonize anachukua simu anaanza kuwachokoza watu. Sijaona Harmonize amekaa kwenye media yote anaanza kuhadisi watu. Sawa bana. Lakini wao kila kukicha kwenye matamasha yao, wakipiga makonseti yao, wakisija wakikaa wakipiga mapesi yao na waandishi, wakiwa maredioni, wakiwa Instagram, Insta story, kila kitu. Harmonize. Harmonize amepewa majina yote, hayo majina yote yametoka wapi? Kilandage limetoka wapi? Sio chafuni. Si ndio? Haya, mvuta sigara imetokea wapi? Sio chafuni? Haya, sasa hivi kisturi imetokea wapi? Sio chafuni? Sam Skei alimwambia yule panya, wametokea wapi? Kwa hiyo haya majina haya yote, sawa bwana, wanampa wao. Harmonize jina lake la ajabu na Harmonize peke yake la kimuziki.